Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri. Ni wakati ambapo tunakwenda kutazama video jinsi gani tunaweza tukafanya installation ya FL Studio katika kompyuta yetu. FL Studio ni program ambayo unaweza ukaweka kwenye kompyuta yako kwa ajili ya kutengeneza mapigo mbalimbali, yani beats mbalimbali, kwa ajili ya kwenda kurekodi au hata kwa ajili ya burudani yako mwenyewe wakati wa mapumziko au whatsoever, kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nataka nikuelekeze jinsi ya kufanya installation. Leo tutaanza na video ya kwanza, tutaangalia jinsi ya kufanya installation FL Studio 10. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uwe na hiyo programu ya FL Studio 10, whether kwa kununua au kwa kudownload kwenye mtandao au kunitumia mimi nikakutumia kwenye email yako hiyo program. Sasa kwa sababu nataka tuangalie FL Studio 10, kitu cha kwanza thibitisha kwamba hiyo program tayari unayo wewe. Mimi ninayo ya kwangu hii hapa kwenye desktop, FL Studio 10. Kwa hiyo ili uweze kufanya installation, nenda kwenye ile folder, alafu nenda right click, yani bonyeza button ya kulia ya mouse yako. Bonyeza mara moja, alafu kachague neno open. Ikishafunguka utakuta folder lingine ndani. Inategemea wewe folder yako umeliwekeje, lakini lengo tuikute ile FL Studio installation file. Kwa hiyo utaenda tena kwenye hii folder, uta right click mara moja, utachagua neno open. Kwa hiyo tayari ukishafika hapa utakuwa umeshafika kwenye FL Studio installation file iko hapa, lakini pia juu hapa kuna crack. Crack ni kama keys. Kuna programu ambazo zenyewe haziwezi kufanya kazi vizuri mpaka ziwe full activated. Kwa hiyo ni crack, tutaona tutakapofanya kazi kwa ajili ya kuactivate programu yetu. Lakini tutaanza kwanza na kufanya installation FL Studio. Kwa hiyo lazima uje kwenye installation file hii, alafu una right click mara moja, unachagua neno run as administrator. Sasa kwa kuchagua hivi tayari inaanza kuverify kama unavyoona, please wait while setup is verifying. Kwa hiyo itakuletea pop-up window kama hii kuonyesha kwamba tunataka kuinstall FL Studio. Kwa hiyo ikija kama hii tunakubali next, lakini pia ikija pop-up window nyingine tunakubali I agree. Kwa hiyo utafuata hatua hizi ninazozifanya, hazipishani kwa FL Studio 10. Alafu unaweza ukachagua hapa kama ni current user only au ni all users. Mimi nitaweka current user only whatsoever, haibadilishi chochote. Kwa hiyo utakuja next. Utakuja utaangalia hii window hapa, utakuta kwenye desktop icon imepigwa tiki, FL Studio plugin imepigwa tiki, ISO imepigwa tiki, kwenye Decadence hamna tiki, kwa hiyo piga tiki kwenye Decadence. Huku kwingine kwa acha hivyo ndio hakuna tiki. Kwa hiyo utapiga tiki hapo, then utakuja next. Baada ya hapo tena utakuja next. Baada ya hapo tena utachagua next. Mwisho utakuja kuchagua install. Kwa hiyo utakuwa unasubiri programu yetu wakati wa sasa ikiwa inafanya installation. Ni vizuri kuwa na hii program kwa sababu huhitaji kuwa na vyombo vingi. Unahitaji kuwa na kompyuta yako ikiwa iko installed na hii program, ukiwa na speaker zako ambazo una uwezo kusikia mdundo mzuri ni nzuri. Unaweza kuwa na sabufa, lakini sabufa hatuipendelei kwa sababu system ya sauti ilivyowekwa huwezi kunielewa kwa sasa, lakini hatupendelei sana kutumia sabufa kwa sababu system yake sio nzuri. Hata kama mdundo ni mzuri, lakini kuna system fulani hazijakaa sawa. Kwa hiyo pata speaker zako za namna nyingine kama zile radio za Sony za zamani zilizokuwa zinatumia tape na CD kwa juu, lakini uzuri zaidi ungekuwa na monitor, ni nzuri zaidi kwa ajili ya kufanya hii kazi. Kwa hiyo tusubiri wakati ikiendelea kufanya installation. Kwa hiyo tunaona bado programu yetu inaendelea kufanya installation, hiyo katika hatua za mwisho. Kwa hiyo tunaweza kusubiri wakati ikiendelea kumaliza kufanya installation.
Kufanya installation. Kwa hiyo kinachofuata haya maneno hayana sababu. Kinachofuata ikifika pop-up window kama hii, unaenda unachagua neno next kama hili lilivyo hapa. Kwa hiyo unachagua kwenye next. Mwishoni njoo uangalie hapa imeandika run FL Studio 10 na imewekwa tiki. Maana yake ni nini? Utakapokuwa una finish hii programu yako, utakapokuwa una finish installation yenyewe automatically itajifungua. Sasa mimi sitaki ijifungue automatically mpaka nitakapotaka mimi kuifungua. Kwa hiyo ili isijifungue automatically baada ya kumaliza installation, nenda ondoa hii tiki hapa. Ondoa hiyo tiki, njoo chagua finish. Maana yake nini? Tayari FL Studio 10 tumesha install kwenye kompyuta yetu. Lakini baada ya hapo unaweza ukashusha hii window hapa. Kwa hiyo ili kuthibitisha kama tumesha install tayari, tunaikuta hapa katika desktop yetu shortcut ya FL Studio 10. Lakini hii program tukiifungua itaonyesha ni demo version. Maana yake ni version ambayo haijawa activated. Kwa hiyo hasara yake ni kwamba unaweza ukafanya kazi yako lakini huwezi kuisave. Kwa hiyo kuna hatari ya kukosa kazi yako. Jaribu kufungua tuone kama kweli ni demo version au la. Kwa hiyo utakuja kwenye hii shortcut ya FL Studio kwenye desktop yako, utabonyeza button ya kulia ya mouse yako, right click yani mara moja. Utachagua open. Ukiwa una open imeandika hapa demo version. Kwa hiyo tunajua kabisa hii programu yako haijawa activated. Wakati huu tutakwenda kuangalia jinsi gani unaweza ukaactivate hiyo FL Studio 10 ili iweze kuwa sasa ni producer edition badala ya demo version, ili tuweze kusave kazi zetu na tuweze kupata kumbukumbu kwa ajili ya baadaye. Lengo tu activate program ili iwe producer edition. Kwa hiyo tunakuja tena, tuliona FL Studio 10 lakini kuna crack hapa juu. Nilisema hii crack inaweza kutumika kama key. Kwa hiyo utaenda kwenye hii crack, uta right click mara moja, bonyeza button ya kulia kwako ya mouse yako mara moja, alafu chagua neno open. Baada ya hapo utaikuta hili file FL Studio crack. Kwa hiyo bonyeza hiyo mouse yako upande wa kulia mara moja, nenda kachague run as administrator. Tutakuwa tunasubiri ikiwa ina unpack data, tunataka tu activate program yetu. Kwa hiyo itakuletea pop-up window kama hii. Kwa hiyo ikikuletea kama hii, unaenda unachagua install. Kwa hiyo itakuwa inaendelea na process. Tunaisubiri wakati inaendelea kufanya hizo process za kuinstall hiyo crack as an activation. Okay, tunakuta imeshamaliza, imeandika completing the FL Studio dash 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 kuendelea. Kwa hiyo anasema click, ukisoma hapa click finish to close this wizard. Kwa hiyo una click finish, una click OK. Kwa hiyo unaweza ukashusha hivi. Tutarudi sasa kwenye programu yetu ya FL Studio, alafu tuifungue tuone kama ni producer edition au ni demo edition. Kwa hiyo tunakuja hapa, tuna click button ya kulia mara moja, tunachagua neno open. Wakati wa open unaona imeandikwa producer edition. Sasa hapa tuko huru, programu yetu sasa ina uwezo wa kufanya kazi wakati huo huo tukiwa tuna save kazi zetu. Ninashukuru kwa ajili ya kuwa pamoja na mimi katika wakati huu mzuri. Hii ni somo la kwanza. Karibu katika somo la pili ambalo tutakwenda kujifundisha jinsi ya kufanya installation ya FL Studio 9. Lakini pia kwa video ya tatu na zitakazoendelea Video ya tatu nitakuwa nakufundisha sehemu moja moja, hili eneo lina maana gani na lina kazi ipi, lakini pia hili eneo linaitweje na lina kazi ipi, hili eneo lina kazi ipi na hili eneo lina kazi ipi. Hapa kwa maeneo haya yote nitakuwa ninakuonyesha. Kwa hiyo uwe na shauku tu ya kujifunza, ukijua kwamba kwa kutumia hii program unaweza ukatengeneza muziki wako mzuri sana. Asante sana, nikutakia wakati mzuri. Karibu tena kipindi kijacho.